Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina naitwa Gabrieli Hamisi, ni machinga hapa nani Machinga Complex, ni mfanya biashara wa nguo za mitumba. Mara ya kwanza ulipokuja pale ulisema sisi wa huku nje tusifukuzwe, ila baada ya kuondoka, baada ya siku mbili moja pale mbele wakawa wanatufukuza. Ukiwaambia mbona waziri mkuu alisema huku tusifukuzwe, wanakujibu tafuta namba yake, kama vipi mpigie umwambie kama unafukuzwa. Kama inashindikana au unaenda kwa meneja wa soko. Ukienda meneja wa soko unamuuliza natoa niende wapi? Wanakuambia njoo nikupe nauli uende nyumbani. Sasa tutafanya kazi gani?
Huyu meneja yuko wapi? Meneja yuko wapi? Yuko wapi meneja? Meneja yuko wapi? Mkuu wa mkoa utamuitisha huyu meneja umpe maelekezo tuliyokubaliana. Tumekubaliana kwamba watu watabanana hapa, tumalize lile soko ambalo nilienda kulitembelea pale. Baada ya hapo, wale ambao hawakupata vizimba tutawapatia lile soko lingine. Lakini pia tukasema tumalize lile soko ambalo na lenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka fedha nyingi sana pale mbele pale majengo, na kwenyewe tutapeleka watu wengine pale. Lakini tulitaka watu wafanye kazi, watu waache wafanye kazi kwenye vile ambavyo tumekubaliana. Tumalizie mama hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi la kwangu ulikuwa moja tu. Sisi hapa tulipoingia hapa sokoni tulikuwa tunatoa ushuru kwa kila siku shilingi 1000. Ilikuwa kidogo ina nafuu. Sasa hivi wametuletea control number kwa gharama ya shilingi 30,000 kwa mkupuo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, tunaomba turudishiwe ile 1000 moja ya kila siku.
Hebu mkuu wa mkoa likoje hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli wafanyabiashara walikuwa wanatakiwa kuchangia shilingi 1000 kila siku kwa ajili ya huduma ambazo zinatolewa mbalimbali, ikiweko umeme, ukiweko maji na huduma nyingine. Lakini baadaye walikuwa wamekubaliana kuwa badala ya kutoa kila siku watoe kwa mwezi. Lakini kwa maombi hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tuichukue.
Sasa ukitoa 1000 moja si ni 30? Si ndio hivyo? Ukitoa 30 si ni 30? Sasa kwa nini mnataka atoe hata na ile ambayo hajauza? Siku zingine si atakuwa hajauza. Siku zingine si atakuwa hajauza. Nani amepanga iwe 30 kwa mkupuo? Nani amepanga? Huyu meneja yuko wapi? Hivi ninyi mnaona machinga wana hela benki ipo tu inasubiri. Eti hivi nyinyi mnaona machinga na hela iko benki tu inasubiri. Watu wengine wakikaa ofisini wanasahau kabisa maisha ya Mtanzania. 30 atoe leo kabla hajauza, anaitoa wapi? Anatakiwa auze alipe, auze alipe. Kama anazo nyingi hivyo ziko tu benki, alikuwa anahangaika mtaji kweli. Mkuu wa mkoa, hebu endeleeni na hawa watu wa biashara ndogo ndogo hizi, waendelee na utaratibu wa kulipa baada ya kuwa ameshauza. Haya, we la kwako muone katibu, muone mkuu wa mkoa pale. Kwa ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, asanteni sana. Na wale viongozi wale viongozi wale na yule ndugu yangu nitawapatia namba ya simu ili niwe napata mwendelezo wa kitu gani kinaendelea.